Hizo ndio alama za Lailatul Qadr. Kwa ina maana unaanza kuzifuatilia usiku wa tarehe 21. Kwa ina maana si leo tarehe 19, si ndio? Haya 19. Lakini kuna watu ambao wao leo ni tarehe ngapi? 20. Si ndivyo ilivyo? Hakuna ugomvi. Msigombane Waislamu, msipoteze energy mwilini, mkaanza kuwekea na vipindi, kufanya nyana rududu, si huyu katangulia, huyu kachelewa. Tuache utoto katika elimu, tuache ushabiki wa Liverpool na Man U, tuache ubinafsi, tuache al-ujbu, kujisikia wewe ndiyo wewe upo katika mwongozo. Hapana, huyu ametangulia. Siku moja, wiki mbili zilizopita, nilikuwa nazungumza na mwanafunzi mwenzangu Muindonesia, rafiki zangu nimesoma nao Madina mwaka 91 mpaka 95, Safwan Musaddiq na Harjani, nimesoma nao kutoka Indonesia. Ilikuwa hapa panaadhiniwa salatu dhuhur Dar es Salaam, nampigia simu namkuta ipo kwenye Singland usiku, naambia bwana vipi? Ambia hapa mimi ndio najiandaa kulala, nataka kulala. Saa ngapi? Nasema saa 3 usiku sasa huko, wakati sisi ndio tunataka kusali salatu dhuhur. Sasa kuna ubishi hapa? Tusibishe. Jana nilikuwa pale Al-Uruba na kunywa chai baada ya salatu tarawih Manyema, nikaenda pale kunywa chai, sababu mimi nakunywa sana chai. Ukweli chai nakunywa. Wakoloni wanasemaje? Anytime is tea time. Anytime is tea time. Si ndivyo wanavyosema wakoloni? Wakati wote ni wakati wa chai. Sasa mimi nakunywa chai, nakunywa chai bi maana al-kalima, na wanaonijua wananijua, na nikitembea huwa natembea na full package yangu ya vifaa vya chai. Manake asubuhi lazima nijiandalie chai mwenyewe baada ya adhkari zile za asubuhi. Hiyo ndio manhaji yangu nilichagua mwenyewe. Sasa jana nipo Al-Uruba, amekuja Mtanzania mmoja anakaa Marekani, ameingia jana. Naambia bwana vipi, salama salama. Anasema bwana, nimekuwa nikikuona kwenye mitandao, sasa leo mara moja ngoja tukae pamoja. Nikamwambia sawa, kula chochote unachotaka. Nikamwambia hapana, mimi chai tu, chai tu. Unaambiwa kula chochote unachotaka, unaambiwa chai tu. Sawa, ni shaftari. Sio vizuri kujaza tumbo kila wakati, hatari. Kula bila kiwango ni hatari. Basi tunatia story pale, nikamuuliza hivi sasa Marekani ni saa ngapi? Wakati huo kwa hapa nilikuwa namuonyesha, nikamuonyesha kwenye simu. Kwa hapa ilikuwa ni saa 3 na dakika 35. Akaambia unaona Marekani hivi sasa saa 5:15 asubuhi. Hapa mnabishana vipi? Kuna ubishani gani? Msipate tabu. Hapa nyumbani Kigoma. Kuna mtu wa Kigoma hapa? Kuna watu wengine ukiwauliza kwao wanakuwa oga, anaona haya kwamba akijulikana yeye mtu wa Kigoma sijui watu watamcheka. Acha ushamba huo. Hata ukitoka Singida kwenu, ukitoka Rufiji kwenu, hapa Dar es Salaam vile vile si shamba. Dar es Salaam si shamba. Washington ni shamba ukilinganisha na peponi. Washington ni Tandale kwa peponi. Nyewe mnasemaje? New York kwa Mtogole tu huko. Sawa sana kwa Mparange huko Buza. Washington ukilinganisha na akhera. Sasa Kigoma hapa, mimi mtoto wa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma kabisa, kwa baba na mama. Baba Kalinzi Ibuchinde, mama Mwamgongo Mkaranka. Leo kama una ndugu yako wa Kigoma muulize. Lakini Kigoma wanaftari saa 1:20 ndiyo panaadhiniwa. Sisi hapa Dar es Salaam panaadhiniwa saa ngapi? Na ina maana tumetofautiana saa nzima. Sasa nyewe mnasemaje? Ndani ya nchi moja tumetofautiana saa nzima.
Kuna ubishi hapa? Nyie mnaswali hapa alfajiri saa 11:30, Kigoma bado mtu anapiga daku safi, anapiga daku zote ya maji nini zote. Sasa ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia. Tusigombane ndugu zangu, tusigombane, tupambane katika mema. Wewe fanya yako na huyu anafanya yake na mimi nafanya yangu, inafika pamoja, tunakuwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, chukua mfano, mtu anaanza kukesha leo, aliyetangulia leo tarehe 20, haina mjadala na ni sahihi bila wasiwasi. Anaanza kukesha leo, anaanza kukesha leo. Na kwa wale ambao mnafuatilia kingamuzi cha Azam, utaona leo anaanza qiyamul layl, sawa. Na kwa wale ambao leo ni tarehe 19, leo ni tarehe 19, kesho ni 20, wanaanza kesho. Sasa unafanyaje? Inabidi ucheze miguu yote miwili, na miguu yote miwili utoe pasi. Katika hii miguu miwili yupo mmoja utafunga goli, sawa. Ima utumie kichwa au kifua au mgongo. Maanake kuna pasi nyingine unaweza ukapigwa alafu ukaweka namna hii hapo, ngoma ikaja hapo, alafu inafungwa goli. Nyie mnasemaje? Yaani toa pasi kwa kichwa, toa pasi kwa kifua, toa pasi kwa mguu, alafu kuna pasi nyingine unatoa kwa kisigino. Unafanya kama unapiga mpira namna, alafu unauzungusha kwa nyuma, alafu unampiga mtu tobo. Tobo. Anashtuka. Jamaa, goli limefungwa. Tumeelewana vizuri? Na kombe anabeba. Sawa. Kwa hiyo anzeni jamani, tuanze Lailatul Qadri. Sawa. Habari ya Melodi, Yanga, Simba ni achana nayo. Hutoulizwa chochote siku ya Kiyama, isipokuwa utaulizwa umri wako uliutumia namna gani. Si wakatasi msiangalie, angalieni, lakini jitambue. Alafu mnaziona hizi simu smartphone, mtu yeyote mwenye hii, ukisema usiku uanze kuichezea, unajikuta mpaka saa 7 usiku usingizi hauji. Kweli si kweli? Hauji kabisa. Lakini ukisema ushike tasbihi au msahafu uanze kusoma, tayari ushaanza kusinzia namna hii, unasinzia namna hii. Sasa Ibilisi hayuko tayari ya kuona unaingia peponi, hayupo. Na ndio maana anatuchezea kwenye swala Ibilisi. Unaweza ukakaa huko huna mawazo yoyote, ukafika ndani ya swala alafu inakuja mawazo ndani ya swala, ndani ya swala. Unaweza ukakaa pale nje husinzii kabisa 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 kabisa, lakini ukija hapo unasinzia. Eti kweli si kweli? Kule husinzii, lakini hapa lazima usinzie. Hakuachi, anakumwaia urojo ule wa usingizi. Almuhimu tu kule tunakwenda kutawadha, kuna watoto wa Ibilisi wanaitwa khinzab. Khinzab, alkhau wan-nun wazai wal-alif wal-ba, khinzab. Wale kazi yao ni kutuvuruga kwenye udhu. Akikukosa kwenye udhu kule, anakuja kwenye swala, ndipo unaweza kujikuta wala dhalin amin, unafunga swala. Ama unaweza ukatoa unaweza ukasoma tahiyatu kwenye sijida, attahiyatu lillahi salawatu tayyib. Au unaweza ukatoa salamu kwenye sijida, au sio shekhe? Maana kunaambia kuna imamu mmoja alitoa salamu kwenye sijida, yupo sijida hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah, maamumu anashtuka namna hiyo, wanamkuta yupo sijida, kichwa kimejaa. Siku moja nimemshuhudia mtu mmoja katika wapenzi, ilikuwa inacheza Liverpool kwenye hoteli moja, anaangalia kwenye TV na huku anakoroga chai. Yule bwana ni mpenzi wa Liverpool, na Liverpool ikifungwa, ukifanya mchezo anakutukana. Ni mtu mzima. Basi anachukua sukari kijiko hivi, badala ya kukoroga kwenye kikombe chenye chai, alikuwa anachukua ile sukari anaweka hapa, Kwenye meza anakoroga hivi, anaangalia anakoroga chini. Sasa watakwambia mzee, angalia wewe, acha kwenda kwenda ni kwani vipi wewe mzee, angalia sukari hapa. Astaghfirullah, a'udhu billah. Sasa a'udhu billah, ibilisi sukari inawekwa kwenye kikombe, weka hapa, anakoroga hapa. Mama, siku moja mtu alikuwa anaswalia salatu janaza, unasikia shekh anaswalia salatu janaza, alipofika salatu janaza, alipofika pale sema usalli rak'ataini sunnati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kichwa yani mpaka mtu mbele ya jeneza kichwa kimejaa. Fa mchezo wewe. Unajua jeneza linatisha, lakini mbele ya jeneza kichwa kipo full. Hatari. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tujitahidi Lailatul Qadr, tupambane sana. Sawa. Leo kuna msikiti mmoja wametangaza Kariakoo pale Masjid Qiblatain, wametangaza kwa sababu nina darasa pale baada dhuhur, wamesema wanaanza saa 8 wao, alafu wakasema kila mtu aje na daku yake. Nikasema hapo ndio mmewapatia sasa. Manake anasema msikiti wa Arabu ule una mpunga pale. Kwa hiyo wameambiwa kila mtu aende na nini, na daku yake. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi sana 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 ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usiku wa Lailatul Qadri fadhila yake ya usiku mmoja unapata ibada ya miaka 84 na miezi mitatu. Sasa chukua, umewahi kuipata Lailatul Qadri tatu, ina maana sawasawa na umri wa watu miaka 254 umewekewa akiba hapo. Swala zako ziko pembeni, Ramadhani zako ziko pembeni, sadaka zako ziko pembeni, khairati zako ziko pembeni, una mambo mengine uliwafanyia watu mambo mazuri yamewekwa pembeni. Hiyo ni Lailatul Qadr tu peke yako umewekewa pale, na kadi ya ATM unayo mwenyewe. Siku unaingizwa kaburini tu basi unafunguliwa kidogo kwenye ATM, unakuwa zinatoka toka kidogo kidogo, unakuwa unakula raha. Halafu katika sala za sunna ambazo tumeziacha ni jua linapopinduka. Jua linapopinduka, chukua kwa Dar es ni swala inaitwa zawal, sio zawadi, zawal. Ni swala inayoswaliwa jua linapopinduka, yani kuanzia saa 6 na dakika 5, 6 na dakika 5. Na jua kabla hajapinduka, kwa mfano kama jua linawaka kesho, jitahidi inshallah kuanzia kesho saa 5 dakika 58 59, simama juani kama jua linawaka saa 5 dakika 55, au simama saa 6 kamili, simama katikati ya jua, halafu tazama kivuli chako, utakiona kivuli chako kipo chini, bado jua halijapinduka. Lakini ukisimama kwa mfano saa 4 saa 3, kivuli kinakuwa kiko huku, lakini jua likipinduka unakuta kivuli kina kwenda huku. Kwa hiyo pale unaswali swala ya zawal, unaswali raka ngapi? 4, tahiyatu moja, kama ilivyo katika hadithu sahih katika Shamail al-Muhammadiyya ya Imamu Tirmidhi rahimahullah, salatu zawal. Hii swala kwa nini? Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Mtume alipohamia Madina, Mtume hana pa kukaa, hana nyumba, na anafanya kazi ya Mungu, lazima apate pa kulala. Abu Ayyub al-Ansari alimpa nyumba Mtume, apartment. Alikuwa na hela yule bwana, ana ghorofa. Akamwambia, ya Rasulullah, utakaa hapa ghorofani, hiyo nyumba nakupa wewe. Mtume akamwambia Abu Ayyub al-Ansari, jazakallahu khairan, mimi kukaa juu siwezi kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Mimi hapa unaponiona ni mtu wa watu, kuna watu wazima, kuna watu walemavu wananihitaji, wanisogelee. Kuna wengine huku juu hatuweza kupanda na wananihitaji, na mimi ninawahitaji, ni muhimu sana, mimi nitakaa chini. Abu Ayyub akasema haiwezekani malaika Jibril anakuja na wahi chini, mimi na familia yangu na mke wangu tuko juu. Hii ni ukosefu wa adabu, siwezi.
Wakabishana na Mtume. Mwishoni Mtume akamwambia, mimi nitabakia hapa hapa chini. Siku moja Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alikuwa anakula chakula yeye na familia yake juu, maji yalimwagika juu kwenye sakafu. Sakafu zao ilikuwa ni udongo. Basi alihangaika yeye na mkewe kutafuta nguo kuyakausha yale maji yasidondoke chini katika nyumba ya Mtume anakoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari anampa Mtume wa Mungu nyumba. Nyie maimamu wenu mmewapa nini? Mtume anapewa apartment, anaikataa, anataka akae chini. Je, ingekuwa mimi na wewe? Rasulullah sawa, kwa mimi sikatai, hata ukiniongeza umeniambia nyumba nyingine hiyo, chukua nyumba hiyo, sema ah, mimi Sheikh Ustadh inantosha tu hiki. Kuna mtu asiyopenda raha? Eti kuna mtu asiyopenda raha? Hakuna. Sawa, hakuna. Wewe unadhani, hebu chukua mfano, mtu anayekaa Mbagala, unamwambia sasa hivi hebu tembea hapa Magomeni au Ilala au hapa Kariakoo, tembea na madalali, nataka nikuchukulia apartment. Sasa unasemaje? Atakuona kama, alafu unakwenda unamlipia na hati anapewa, anafikiria kule alikokuwa na huku. Lakini mwanadamu sasa alivyokuwa, mwanadamu alivyokuwa, anaweza akaiacha hii apartment ya Kariakoo akarudi Mbagala huku akapangisha. Nyewe mnasemaje hiyo? Naam, si mfano wake nikupeni. Kuna mtu mmoja peponi, hadithi katika Sahih Bukhari, katika kitabu Al-Muzara, kuna mtu mmoja ni mtu wa peponi. Mtume anasimulia mtu wa peponi. Peponi ni kula bure, kulala bure, hakuna uzee, hakuna kuugua, kila kitu bure. Anamwambia Mungu, naomba nilime. Hebu fikiria, ukilima si unachoka, si unaumia? Ambia Mungu, naomba nilime. Mungu anamwambia, si nimeshakwambia wewe peponi yako mjengo wote huo, shida nini? Ambia, mimi napenda kulima. Mwanadamu huyo, hadithi sahihi, mimi ninapenda kulima. Mungu kabla hajamwambia lima, kisha panda mbegu peponi, na ile mji wake wote imekuwa pori, hana raha. Mungu anamwambia, mwanadamu wewe, hakuna kinachokutosha wewe zaidi ya udongo wa kaburi. Huyo ndio mwanadamu. Sasa unaweza ukamvuta kutoka Mbagala hapa, akamwambia mimi naona tabu sana hapa Kariakoo, bora nikae kule kule Mbagala. I see, una matatizo ya kichwa wewe, una matatizo ya akili. Sasa Lailatul Qadr alama zake ni zipi ndugu zangu? Zisikilize hizo alama. Imamu Qurtubi akasema fi alamatiha, katika alama zake Lailatul Qadri, minha anna shamsa, kwamba hakika ya jua tatlu, huwa linachomoza, fi sabihatiha, asubuhi yake, baidaa, jeupe, la shuaa laha, halina mionzi mikali. Kwa mfano, chukua mfano, si tarehe 20 kuamkia 21, si usiku wa 21 umeamka, asubuhi yake litazame jua likichomoza linakuwa halina mionzi na linakuwa halina mawingu mawingu, linachomoza jeupe. Ukiona ile unaambia takbir, Allahu akbar. Hiyo ni alama ya kwanza. Waqala al-Hasan, Hasan akasema qala an-nabiy fi lailatul qadr, Mtume amesema kuhusu lailatul qadr, inna min amaratiha, hakika miongoni mwa alama zake, annaha lailatu samha, ni usiku unakuwa, yani usiku unakuwa, yani unakuwa ni usiku upo kimya sana, la haratan, hauna joto, wala barida, wala hakuna baridi. Tatluu shams, huwa linachomoza jua asubuhi yake, laisa laha shuaa, halina mionzi.
Kwa hiyo 21, 20 kuamkia 21 liangalie jua, 22 kuamkia 23 liangalie jua, 24 kuamkia 25 liangalie jua, 26 kuamkia 27 liangalie jua, 27, 28 kuamkia 29. Angalia katika hizo siku na zote umekesha, angalia jua liko vipi. Lazima kuna siku utagundua alama hiyo. Qala Ubaid ibn Umair rahimahullah, akasema kuntu lailata sabi wal 20, siku moja nilikuwa katika usiku wa tarehe 27, fil bahari, nipo pwani, fa akhadtu min ma'i, nikachota maji ya pale baharini, fawajadtuhu adban, nikayakuta ni maji matamu, salisan, mwanana. Kwa ina maana usiku wa Lailatul Qadr. Sasa haya yaliyotokea kwa watu, inawezekana wewe ukaenda ukakuta ukaonja maji pale Ocean Road ukakuta chumvi, mbona chumvi na inakuwa hivi? Hapana. Kwa ina maana hizo ndio alama za Lailatul Qadr. Ayyub al-Ansari kwa sababu alimpa nyumba, akawa anamuona Mtume ikifika muda ule, akamwambia ya Rasulullah, innaka tudminu salata fi hadha alwaqt, mbona nakuona unapenda kusali katika muda huu, swala gani hii? Akaambia innahu waqtun tuftahu fihi abwabu samaa, hiki ndio kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Fa uhibbu an yas'ada li amalun salih, na mimi na mambo yangu mema ninapenda yapelekwe. Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza hal fiha taslimun, je, kuna salamu? Akaambia la. Kwa hiyo usalli sunnata zawal arba'a raka'atin lillahi ta'ala, usalli sunnata zawal arba'a raka'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli sunnata zawal arba'a raka'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya tatu alhamdu. Raka ya nne alhamdu, ndio unakaa tahiyatu. Kwa hiyo utakaa tahiyatu raka ya nne. Ukimaliza weka mikono juu, naambia ya Rabbi, milango ya mbingu imefunguliwa na mambo yangu naomba uyapokee sasa hivi yanakuja, unataja. Sawa bwana. Niletee wateja, niletee vilinge, sawa, nifungulie mambo yangu. Ya Rabbi, mimi nahitaji nyumba, napanga. Ya Rabbi, nadaiwa kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba ananitafuta, ameniambia leo nisirudi, nirudi na hela na mimi sina kitu. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi. Ni milango inafunguliwa. Ile milango haifungwi mpaka pakishaswaliwa salati dhuhur, inafungwa, alafu inafunguliwa kesho. Tumeelewana jamani? Mmejua namna kuiswali? Usalli sunnata zawal arba'a rakaati lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya tatu alhamdu. Raka ya nne alhamdu. Unakaa tahiyatu raka ya mwisho. Tumeelewana vizuri? Haya. Swala ya duha alhamdu na sura yote unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura yote unayoiweza. Unatoa salamu. Alafu unasimama tena, swali rak'ataini sunnati duha lillahi ta'ala, alhamdu na sura yote. Raka ya pili alhamdu na sura unayo. Bas, duha ni rakaa 8. Uchache unaswali mbili, unatoa salamu, unamwomba Mwenyezi Mungu. Ukitaka nusu unaswali 4, mbili mbili. Ukitaka kamili unaswali 8.
Nasoma
Sura yote unaiweza. Na swala ya duha inaitwa salatul awabin. Ni swala ya wale ambao wanapenda kurejea kwa Mwenyezi Mungu wanapomkosea, inaitwa salatul awabin. Na swala ya udhu, udhu ni rakaa mbili tu, haina ziada. Usalli rak'ataini sunnatul wudu lillahi ta'ala, Allahu akbar, alhamdu waladhdallin. Ukimaliza na sura nyingine tayari. Tayari. Ngoja kwanza, subiri siku ya kiyama, utakapokuwa umekufa ndio utajua kwamba Mungu alikuwa anaswali. Sawa?
bado maswali mawili.
Haya, hilo kwanza umeelewa. Je, Mungu ametuambia tufunge tuswali, yeye mwenyewe anaswali au anafunga? Sasa subiri ukifa ndio utajua kama Mungu anaswali au anafunga. Sawa? Je, ukazaa mtoto unaweza kumpa jina la malaika? Si kama kuna baadhi ya watu wanaitwa Jibril. Jibril. Sawa? Unaweza kumuita, lakini usimuite malakul maut. Umesikia? Usimuite mwanao malakul maut. Maana ukimwita malakul maut anaanza hapo hapo nyumbani kwanza. Tumeelewana vizuri? Kwanza umenielewa hapo? Malakul maut eh?
Usimwite hivyo, maanake ukimwita bifu linaanzia hapo hapo. Sunna ya udhu haitakiwi kucheleweshwa. Nadhani ni Imamu Nawawi rahimahullah, kama nitakuwa sijakosea, kama nimekosea basi wale watakaokuwa wananiangalia wataweza kuwakumbusha watu kwa kuwapa faida. Imamu Nawawi anasema salati ni sunna ya udhu, baada ya kutawadha usichukue muda mrefu kabla hujaisali. Kwa mfano umetawadha sasa hivi, halafu unatoka hapa unakwenda mpaka msikiti wa Idrisa ndio unakwenda kuisali. Hapana, baada ya kutawadha pale pale. Kwa hiyo haina muda. Tumeelewana? Yaani haina muda wa kucheleweshwa. Asante. Swali bwana.
Salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Je, kuna dua yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha wakati wa hivyo tunapotafuta Lailatul Qadr, unaweza ukaisoma?
Je, kuna dua yoyote tuliyofundishwa katika usiku wa Lailatul Qadr? Mama Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita in alimtu annaha Lailatul Qadr, unasemaje kama nitajua kwamba ndio usiku wa Lailatul Qadr, nisome dua gani? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun, ewe Allah, hakika wewe ndio msamehevu wa waja wako wanapokosea. Tuhibbul afwa, na unapenda msamaha kwa waja wako. Fa'fu anni, mimi mja wako nisamehe. Na ambao ndio uradi tunaukariri sana katika nyiradi za mwezi wa Ramadhani. Sawa. Kwa hiyo kumi la mwisho uradi ambao tunatakiwa kuukariri sana, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hiyo ukisoma kwa sauti Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, basi fa'fu anni, sawa. Ukisoma tu Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, basi ni uradi, ndio dua ambayo Mtume ametufundisha sana hiyo. Naona maswali ya sawa. Haya bwana.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Hii dua ambayo umetufundisha sasa hivi, nataka kujua uhakika, kwa sababu kuna nyingine labda sikia Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, lakini kuna nyingine kama wewe umetufundisha sasa hivi unasema
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa, ukisema fa'fu anni, unasikia?
karim, ile karim,
Ukisema fa'fu anni, nisamehe mimi.
mapokezi ya hadithi ya.
Ngoja kwanza, fa'fu anni, nisamehe mimi. Fa'fu anna, tusamehe sote. Sawa. Kwa hiyo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ile karim nadhani imekuja kwenye riwaya nyingine, mimi sijui, wallahu a'lam.